Lakini kwanza naomba nitatue kero za raia wa serikali tukufu ya ufalme wa Mungu. Yes, kwa sababu ya unajua kazi yangu mimi hii, niliwaambia pale ni ofisi ya msemaji wa serikali tukufu. Ndio maana kiti changu sio kochi, ni kiti cha ofisi, kwamba niko wapi? Ofisini. Kwa hiyo nimeshaingia ofisini sasa hivi, na moja kati ya kazi zangu kama msemaji wa serikali tukufu ni kutatua kero za raia wa serikali tukufu ya ufalme wa Mungu. Kero kiroho, labda watu wanafungwa na vifungo vya nguvu za giza. Hiyo imekuwa ni kazi yangu siku zote kufanya hivyo. Lakini kuna hii kero ingine ambayo kulingana na kitabu cha Waebrania sura ya 7 mstari wa 7, inasemaje hiyo jamani? Waebrania. Hebu isomeni kwa sauti. Wala haikanushiki. Turudie tena kama ilivyoandikwa. Wala haikanushiki kabisa kwamba mdogo hubarikiwa na mkubwa. Mkubwa ni nani? Na mdogo ni nani? Mkubwa ni nani? Sasa ukisikia huyu anaitwa nabii mkuu, ina maana kuna ukubwa ndani. Sasa ule ukubwa ni majukumu. Nabii ni huduma, lakini ukubwa ni majukumu. Kuna majukumu ambayo kama mkubwa lazima uyatatue. Huwezi kuona watu labda wana shida, wanaandika mahitaji yao, alafu unaacha wewe unasema tu mimi nawaombea, nawaombea. Hapana, lazima kama unataka kuwa mkubwa utumikie wadogo. Yesu alisema haya maneno. Kila kitu kiko wazi. Anayetaka kuwa mkuu lazima atumikie wadogo. Sasa unawatumikiaje? Kwa kuwaombea tu, pamoja na kutatua na matatizo yao mengine mengine yanayowakabili. Kuna mtu sasa hivi changamoto yake ni shilingi 50,000 tu aweze kuanzisha mradi wa kukanga labda karanga. Kanga tu karanga na kuuza apate mahitaji yake. Wakati kuna mwingine anatafuta milioni 10, kuna mwingine anatafuta 100,000 tu. 100,000 tu. Na hiyo itamtoa. Unaweza ukasikia hiyo 100,000 amefanya biashara akaanza kujenga nyumba, ukashangaa. Yule mwenye milioni 20 amepata na 20 na 30 na 50 hata kujenga bado. Huyu alianza na mtaji wa 100,000 tayari anaanza kujenga nini? Nyumba. Unashangaa tofauti ya mtu na mtu. Niliwaambia ni akili, ni maono, ni uwezo wa kufikiri. Kwa hiyo sasa nataka nitatue mimi. Unajua nabii ni mwamuzi. Katika Biblia nabii ni mwamuzi, anaamua kesi za watu. Kwa hiyo mimi nataka kuamua chache hapa kwa leo, kwa sababu kweli watu mnaoandika ni maelfu ya watu. Nataka kuanza na, maana mimi nasaidia watu wa madhehebu yote tu. In fact kuna barua ya msikitini natakiwa kusapoti ujenzi wa msikiti. Kwa hiyo unajua Mungu ni mmoja, njia tofauti. Tukitaka kwenda mjini kila mtu anaweza kupita njia yake, lakini tunatakiwa tufike wapi? Mjini. Kwa hiyo kama una gari zuri utatafuta njia ambayo ni nzuri ili usigonge gonge gari lako. Kwa hiyo ni swala la kujua njia tu, lakini Mungu ni mmoja. Sasa hapa kuna huyu hapa, nikikusoma unakuja hapa kutetea hoja yako ya kuandika ujumbe ulioandika kwangu. Dorcas, wapi huyu? Dorcas Kisongo wa Kisongo. Mambo uliyoandika yote yako hapa, ujumbe wako huu hapa nao. Kwa hivyo utakapoongea ukipishana tu na huu nitakuwa nimejua sio.
Ehe. Wewe ndio
Dorcas kutoka Kisongo.
Dorcas, elezea ulichoandika.
Kutoka Kisongo. Baba, nimeandika
Geukia watu.
mimi nafanya biashara ndogo ndogo, mtaji wangu ni 200,000 baba. Nimepata chumba cha kufungua lakini mtaji wangu hautoshi. Nikaomba baba 500,000 niongeze ili niweze kuongeza mtaji wangu.
Hitaji gani uliandika unataka kuongeza?
Mtaji wa nguo za watoto na viatu vya mtumba na special.
Special, sawa sawa, nimeona hapo. Ndio wewe kabisa. Sasa uliomba 500,000, 500,000 ukipata unataka kufanya fanyaje mpaka uweze kuongeza kuipandisha thamani? Kwa sababu ikipotea sio jambo zuri. Inataka, maana kuna maelfu ya watu wa kusaidia.
Ndio baba.
Siwezi kusaidia mtu mmoja tu.
Baba, kwa sababu sasa hivi na mtaji wa 200,000, nina wateja, nimekusanya wateja wengi baba. Ukinisaidia 500,000 nimepata chumba sehemu nzuri pa kufungua na tayari nina wateja.
Kwa hiyo unataka 500,000.
Ndio baba.
Haya, nakusaidia 500,000.
Asante baba. Asante baba.
Takusaidia 500,000.
Asante baba.
Dakika hii tu ili kwamba uweze kutatua hitaji lako. Hii hapa. Sasa kwa kushika hela hii na kutamkia Mungu akuinue, akuongeze, au akupe nguvu ya kufanya kazi na kuweza kupata faida. Kila utakachofanya kisianguke chini wala kisiharibike. Pokea ufungulivu wa mafanikio, imekuwa kwako. Mnyanyueni tena aje achukue hela yake mkononi. Haya, hii hapa. Mungu akubariki binti yangu. Kesi yake ilikuwa case closed. Kesi yake tumefanyaje? Tumeifunga. Ni mafanikio tu sasa yanayokuja. Amen. Yes.